Hamna mechi ya Singida inaisha bila malalamiko currently. Na mostly itakuwa ni dhidi ya mechi hizi kubwa. Singida hawa hawasemi kama wao walibebwa kutoa penalty mechi na Mtibwa na wameshinda 1-0. A very clear penalty. Kwa hiyo nadhani sasa Singida inaacha kucheza mpira, inaanza kuwa timu ya malalamiko.
Sasa unahalalisha kosa kwa kosa, Jojobu.
No. Nisikilize. Hapana, sisemi, nisikilize vizuri.
Sisi
Sihalalishi kosa kwa kosa. Sihalalishi kosa kwa kosa. Lakini hoja yangu ni kwamba haya maamuzi au makosa ya waamuzi yako kwenye michezo mingi sana rather than Singida peke yake. Hiyo ndo hoja yangu. Hiyo ndo hoja yangu, nieleweke. Makosa ya waamuzi yako kwenye michezo mingi sana, sio Singida peke yake. Umeelewa? Azam ametoka kulalamika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Sio? Mtibwa tu ni kwa sababu sijui hawajasema au hawakuwa na pa kusemea mchezo dhidi ya Singida United ambao Singida akashinda 1-0 kabla ya kucheza na Simba. Kulikuwa na same issues kwenye masuala ya waamuzi. Lakini recently imekuwa ni Singida, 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 kama ni yeye peke yake ndo anayekosewa. Mimi hoja yangu ni kwamba tuzungumzie general tu performance za waamuzi. By the way, nakumbuka incident ambayo naizungumzia wewe ya hiyo drop ball kwenye mchezo dhidi ya Simba. Sidhani kama Tatu angeweza kufanya zaidi ya pale. Mpira ulipomgongea ni nia kabisa na box. Wachezaji wa Simba wenyewe washagoma kurudi zaidi ya pale. Ungewarudisha huko golini kwao. Yani nakuelewa unachozungumzia Hansi, lakini under circumstance ya kwamba pale ulipomgongea there is no way wale wangekubali kurudi zaidi ya pale. Yani sijui kama naelewa.
Sheria inafuatwa ifuatwe?
Yani tungehitaji kusimamisha mpira tuhakikishe wale wamerudi kwenye goli lao alafu ndo uanze mpira.
Ndio inabidi sheria ifuatwe.
Impossible. Yani kuna vitu vingine ni vitu vingine Hansi ni impossible.
Come on Jobu.
Yani haviwezi.
Sheria imewekwa, inabidi ifuatwe.
Na kwa sasa sheria iliyofuatwa pale ni kwamba walipewa wale possession tena. Lakini kurudisha kwamba wale warudi tena kule nyuma kati pale tu tayari wako ndani ya box lao.
Distance imezingatiwa.
Wasingeweza kurudi zaidi ya pale yani.
Distance imezingatiwa.
At least ilikuwepo.
Walioweka hiyo sheria wameweka hiyo distance.
Na unajua hiyo distance.
Hawakuwa na nani na bahati mbaya kuweka hiyo distance.
Na unajua
Kwa nini usizingatie?
kwamba Hansi hiyo distance unaizungumzia pale hakuna mita ya kupima zaidi ya macho. Na wala upigi hatua.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.